Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, ni siku nyingine safi sana ya Jumanne, ikiwa ni siku ya 19 ya mwezi Februari mwaka ni 2019. Waligani ndugu jamaa na rafiki popote ulipo, ninao furaha kubwa kabisa kukaribisha katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV kuweza kusikia kile kilichochapishwa katika kurasa za mwanzo na za mwisho kwenye magazeti yetu ya Tanzania ambayo huandikwa kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Nitaanza kulikamata gazeti Nipashe mikononi mwangu. Taarifa kubwa kabisa ni ile inayosema Fatuma Karume amwagiwa sifa na wadau kila kona. Nape ajutia kauli ya bao la mkono, asema ilimletea matatizo na kuwekwa kiti moto inamsumbua na atazikwa nayo. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Bwana harusi afa akitoka kuoa mke, Kagere aanza kuaga Simba. Habari kwa kina ukurasa wa 32 gazeti Nipashe. Polepole awaita Chadema wakorofi. DPP aomba rufani ya Mbowe itupwe. Alafu TPSF yashtaki madc na madc kisa wa uwekezaji. Marasi madc kisa uwekezaji. Waziri aipa maagizo 8 tume ya madini. Gazeti hili limepambwa na picha ya mbunge huyu wa jimbo la Mtama pale mkoani Lindi, anaitwa Nape Moses Nnauye, na mwana Fatuma Karume hapa, mwanasheria huyu kadhalika anaitwa Polepole Humphrey Polepole, amepamba gazeti hili katika habari picha. Ikadi achafua hali hewa, Inter mkewe afunguka, Yanga yatishwa kuangukiwa mbao kesho, Kagere aanza kuaga Simba kuikosa African Lyon Arusha leo, TP Mazembe wa Turuki wamtaka Okwi aachwe da huku. Alafu gazeti Uhuru linaandika DPP afichua anavyotaifisha malori ya wasafirishaji wahamiaji haramu. Alafu DCI afunguka shambulio la Tundu Lissu. Hiyo ndio habari kubwa kabisa. Hatimaye mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI amefunguka kuhusiana na undani wa jalada la uchunguzi wa tukio la kushambuliwa kwa risasi mbunge wa Singida Mashariki, huyu anaitwa Tundu Lissu, huku akisema dash dash dash. Kama nakala yako hiyo ya gazeti Uhuru kusoma taarifa hiyo kwa kina. Vituo vipya vya afya kufikia 350,000, Shein haibua mbinu kulinda mchanga. Alafu TRA wawashtukia wazalishaji vileo. Panga latua kwa vigogo waliojilimbikizia migodi. Ukurasa wa mwisho gazeti Uhuru laandika mechi na Simba yaleta uheni kiuchumi, Yanga yalamba milioni 165. Alafu Yanga ilivuna shilingi milioni 165, BMT shilingi milioni 2.7 na DRFA imepewa milioni 8.2. Mapato ya jumla ni haya. Kagere aitisha African Lyon. Hilo ni gazeti Uhuru kurasa wa mwisho. Liverpool, Bayern Munich, kazi ipo leo. Jamhuri linaandika serikali yalizwa madini ya vito ya mabilioni yatoroshwa Arusha. Kampuni inayotajwa ilifanya hivyo tena 2015. Mwenye mgodi au ambulia patupu aililia serikali. Mpita njia aibu tupu stendi Makambako Njombe. Utafiti gazeti la Jamhuri, kinara ubora wa maudhui 2018. Fahamu kuhusu muuaji watoto Njombe waliofukuzwa bodi ya kahawa wakimbilia mahakamani, jinsi ya kuanzisha biashara Tanzania, na pia ni sehemu ya makala ambayo imechapishwa kwenye gazeti hili la Jamhuri siku hii ya leo. Ukurasa wa mwisho linaandika Sari bado yupo yupo. Masudi Kipanya nilikotoka. Haya, habari hiyo pia iko hapo kwenye ukurasa wa 3. Gazeti Jamhuri lenyewe linaandika Jamhuri linaandika pia kwamba kimenuka madini, Waziri Biteko aendeleza moto.
Aendeleza moto ndio wa utekelezaji wa maelekezo ya JPM, aagiza kufutwa leseni 110 za utafiti na 52 za uchimbaji wa kati ndani ya siku 7. Leseni 18,341 zinazodaiwa bilioni 116.67 zatakiwa kulipa hizo ndani ya siku 30 au leseni zao kufutwa. Wafanyakazi wengine watano wasimamishwa kazi. Anayeshikilia maombi zaidi ya leseni 700 atolewa uvivu. Maalim Seif aburuzwa mahakamani na Profesa Lipumba. Dr. Shein atangaza uhaba wa mchanga Zanzibar. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Dr. Mwakyembe, ushabiki wa Yanga Simba uendelee tu. Wema Sepetu atoka kifungoni. Msuva aikosa timu yake nyumbani. Jose Mourinho ajipigia debe Ligi 1. Gazeti Majira linaandika DPP awang'ang'ania Mbowe Esther Matiko ni mbele ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani, awasilisha hoja mbili, mawakili wake wajenga hoja kuzipangua uamuzi wasubiriwa. Mahakama yatoa uamuzi CAF Maalim Seif aipa tano, mtoto aua mwenzie kwa wivu wa mapenzi. Mtoto aua mwenzie kwa wivu wa mapenzi. Kwa habari kamili kama nakala yako gazeti Majira leo hii. IGP Sirro atangaza siku 10 kutokomeza mauaji Simiyu. Ujenzi hospitali ya wilaya wasitishwa. Mfumo mpya kielektroniki kuanza kutumika Mererani. Ukurasa wa mwanzo gazeti Tanzania Jumanne ya leo linaandika Nape na yajua maumivu bunge kutorushwa live, Simba ya itega African Lyon, moto wa waka sekta ya madini. Jumla ya leseni 30,973, alafu idadi ya leseni zilizopigiwa ada mpaka kufikia Februari 18,341, alafu fedha zinazodaiwa leseni ambazo hazijalipiwa shilingi bilioni 16.67. Fedha zinazodaiwa kwenye leseni za utafiti bilioni 61.67, alafu fedha zinazodaiwa kwenye leseni ya uchimbaji mkubwa bilioni 6.41, fedha zinazodaiwa kwenye leseni ya uchimbaji wa kati bilioni 28.28. Ukurasa wa mwisho gazeti Mtanzania linaandika Koulibaly alivyobadili mitazamo ya mashabiki, Simba ya itega African Lyon, Mbelgiji asema ikijikanganya leo itajuta, asisitiza mawazo yao kileleni. Gazeti Mwananchi ndugu zangu linachapisha taarifa isemayo Profesa Lipumba apata pigo la kwanza CAF. Profesa Lipumba apata pigo la kwanza CAF. Alafu Kagere Boko wa mpoteza Okwi, maajabu ya sekondari ya mkopo mitihani kidato cha 4, siku 145 bado familia ya mtafuta Idrisa Da. Nape hakuna CCM imara bila upinzani imara nchini. Waziri wa madini asimamisha kazi watumishi watano. Habari kwa kina ukurasa wa pili gazeti Mwananchi ndani ya habari. Sawa, kuna kitu kama hicho pia kimechapishwa kwenye gazeti hili. Na tukisogea mbele kwenye ukurasa wa mwisho naandika Kagere Boko wa mtesa Okwi, waogeleaji waula mashindano ya dunia. Gazeti jingine hapa la kukamata la kimichezo na burudani Bingwa linaandika ubingwa wa Simba sasa upo hapa, Athens afichua ya Kagere, silaha nzito kumaliza kazi, Liverpool Bayern muda ni saa 5 usiku, Anfield pale ni leo Jumanne. Yanga yaliamsha mastaa wa chini chini ya ulinzi, no way out, Pochettino anahusika Man United. Kurasa mwisho linaandika anajuta, Zidane kaipa Chelsea masharti haya. Alafu gazeti Tanzania Daima lenyewe bwana nililisahau linaandika polisi waua tena kwa risasi kituoni, waziri aweka wazi sakata la Lissu, Nape Nnauye apiga chini ya mkanda amtaja Lowassa, Lipumba chali ndembe ndembe, mawakili wa Mbowe Esther Matiko waibana serikali. Nimeipenda hiyo ndembe ndembe. Nakumbuka Mheshimiwa Lipumba alikuwa anasema CCM ndembe ndembe.
Mlalo wa chali, kifo cha mende. Naikumbuka hiyo. Simba mwendo ule ule, Zaira kuvunja mwiko, Bushiri ang'ata. Bwana, gazeti hili la Jiji lenyewe linaandika sauti mpya, sauti ya mpya, sauti mpya Tanzania mpya. Andika fagio la pita tena Wizara ya Madini, Nape kauli ya bao la mkono inanitesa. Mtoto wa miaka 3 aua kwa kukatwa kichwa, auawa kwa kukatwa kichwa. Haya bwana, ni gazeti la Jiji limepamba taarifa hiyo. Habari picha na muona waziri wa madini hapa, Doto Biteko. Bwana, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kabla ya kuhitimisha linaandika kwamba baada ya kuwafunga Yanga, Simba kuwanyoa African Lyon leo Arusha. Simba yaichanganya Yanga mamilioni ya pesa, yaichangia Yanga mamilioni ya pesa, wawili kuikosa mbao. Ndugu zangu, ni hayo tu kwenye sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kunifuatilia na kupenda sana rafiki yangu. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nikutakie siku njema na Mungu akubariki huko uliko.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.